Napofundisha kwa habari ya matukio, naposema tukio au matukio, dash dash, chini ya dash dash kuna kitu ambacho kinaitwa habari au taarifa, sio? Halafu mbele kuna mpango, halafu alama ya, sio, alama ya hivi, mwambie jirani yako alama ya hivi. Ehe, alafu majira. Bwana Yesu asifiwe. Napokufundisha kwa kuzungumza namna hii, dhumuni kubwa ni uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia uweze kukumbuka. Lakini pia tunapoingia kwenye kuomba, ujue unaomba nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo letu ndio kwenye YouTube imeandika taarifa ya ujumbe, lakini somo letu hii taarifa hapa ambayo inakuja baada ya tukio. Tunazungumza kwa habari ya taarifa ambazo zimebadilisha mipango na ratiba katika maisha yako. Asikudanganye mtu. Maisha ya mwanadamu ni lazima yawe na ratiba, lakini lazima katika ratiba pawepo na plan, pawepo na mpango ya kwamba katika mpango huu majira yanasemaje. Kwa hiyo kitu kizito, ukipigwa na kitu kizito ambacho kinaitwa tukio au kitu kizito kinachoitwa matukio, kila tukio linalotokea kwenye maisha ya mtu ni aidha limebeba taarifa iliyo sawa au limebeba taarifa ambayo si sawa katika maisha ya mtu. Niliwapa mfano wiki iliyopita, nikasema wakati ule wa baada ya mipaka sasa kufunguliwa, ilikuwa ukienda nchi yoyote watu wanakwambia you from Tanzania, unaambia yes I'm from Tanzania. Wanasema oh, rais wenu is very great. Wanamsifia hayati President John Magufuli. Kwa nini? Wakati tukio la corona linatokea, wakati mataifa yote wanasema mipaka inafungwa, kuna restriction 1 2 3, watu wakae ndani, yeye as a president alibeba taarifa. Tukio limetokea, lakini yeye as a president alibeba taarifa. Taarifa yake katika lile tukio ni lipi? Ya kwamba sisi hatutakufa, tutaishi, watu waendelee kufanya ibada, watu waendelee kufanya shughuli zao za kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ile taarifa haikuharibu mpango wa serikali wala haikuharibu ratiba katika serikali. Kuna matukio katika maisha yanaweza yakatokea. I'm telling you in the mighty name of Jesus. Huku nikiwa na assurance 100%, uhakika 100%. Kuna matukio yanaweza yakatokea yakakupeleka far away, yakakupeleka mbali katika maisha, katika mtazamo wa positive, katika mtazamo ulio wa baraka. Lakini kuna matukio yanaweza yakakupiga kwenye maisha, yakabeba tu taarifa fulani. Na hiyo taarifa ikishabebwa, mipango yote ambayo ilikuwepo na ratiba zote ambazo zilikuwepo zinaisha. Hapo wanaelewa mpaka hapo. Sasa mwanadamu alivyoumbwa na Mungu, ameumbwa kuendeshwa na mipango na majira. Yaani Mungu alivyotudesign, Mungu alivyotutengeneza, katutengeneza tuishi katika mipango na majira, na katika kila mpango, ili mpango uweze kutokea ni lazima pawepo na njaa iliyobeba kisababishi. Sema njaa iliyobeba kisababishi ya huo mpango kuweza kupangwa na kutekelezeka. Lakini mpango wowote ni lazima uangalie ratiba ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ni sawa na, let us say, labda mimi ndo waziri mkuu au rais. Si Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Sasa labda okay, nakuwa na KM wangu, sio? Msaidizi wangu. Huyu labda wizara fulani wananihitaji. Wanapompa mpango, wanapotoa ratiba, hawa lazima wasubirie neno langu mimi kwamba je, nitaweza kwenda. Sasa lile neno ambalo wanalisubiria ndilo ambalo litakalosababisha huo mpango uweze kutimia na ratiba iweze kutekelezeka. Nikasema hivi, kuna watu ambao kwenye ulimwengu wa roho, aidha unataka hautaki, hawa watu wana mamlaka ya kuachilia neno kutokana na tukio lililotokea. Hawa hata kama tukio limetokea, hawa neno likitoka kwao lina mamlaka ya kubadilisha ratiba na mipango. Bwana Yesu asifiwe. Let us say katika familia, baba na mama, Biblia inasema uheshimu baba na mama ili upate miaka mingi na heri duniani. Katika ulimwengu wa roho, hawa wana mamlaka ya kutamka neno, na neno watakalolitamka linaweza likaharibu mipango ya maisha yako yote, inaweza ikaharibu ratiba yote. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Lakini katika ulimwengu wa roho, ukitoa baba na mama, kuna watu wanaoitwa makuhani. Hapa utakuta kuna babu na bibi. Babu na bibi wao wana mamlaka kwenye ulimwengu wa roho kutumia tukio lolote kutamka, kutoa habari, habari inayoweza ikaachilia baraka au hivi. Okay. Unakuta kwenye baadhi ya makabila wakizaliwa mapacha wawili, na hii nimekutana nao wakati naombea mtu, nilikuwa sijui. Kuna mwaka fulani nilikuwa naombea mtu, wao katika mifumo ya kikabila, ikitokea tukio la mapacha wawili kuzaliwa, ni lazima mmoja uawe. Kwa hiyo wakati wanamuua yule kuhani mwenye mamlaka, kuna neno ambalo waga analitamka. Anapolitamka hilo neno, huyu anayebakia, na siku zote waga wanauaga kulwa, wanamchukua kuwa limbuko kulwa. Kwa hiyo kulwa anapouawa akabaki Doto, liko neno ambalo waga linatamkwa. Kwa hiyo unakuta maisha ya Doto kwenye mipango na ratiba yako chini ya lile tukio lililotokea na neno likatamkwa. Kwa hiyo namwombea huyu ili maisha yake yabadilike, sababu pamoja, yes, tunaokoka twende mbinguni. Yes, I agree on that. Ni lazima tuokoke twende mbinguni, lakini faida mojawapo ya kuokoka ni kukombolewa, na kukombolewa ni kutenda ni kuwa huru ili uishi chini ya mpango na ratiba ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako. Kwa hiyo niko namwombea ukombozi. Omba, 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 omba. Nilipokuja kutamka, kinywa cha kuhani kilisema nini? Niliposema tu hivyo, kinywa cha kuhani kilisema nini? Mwenye mamlaka alisema nini? Ndipo akasema, huyu kwao walizaliwa hawa. Huyu nayemwombea mwenyewe, yeye mwenyewe hajawahi kujua kwenye maisha yake alishawahi kuwa na pacha, hajawahi kujua. Ila kila mimba akibeba inatoka. Kila mimba akibeba inatoka.
Kila mimba akibeba inatoka, kila mimba akibeba inatoka, kila akipambana kufika kwenye maeneo haweze kutoboa, haweze kufanikiwa, vitu vinaharibika. Nini? Liko tukio lilitokea. Na siku zote ndio maana hakunaga habari kama hakuna matukio ya, hakuna habari kama hakuna matukio ya habari. Muulize jirani yako, una tukio lipi la habari kwenye maisha yako? Mwambie una tukio lipi la habari kwenye maisha yako? Nilikuwa namwombea mtu mmoja, wao hawapendagi shule, hawapendagi shule. Kwa sasa kama wao hawapendagi shule, mtoto wake naye hapendi nini? Sasa nini kilichotokea wao? Afrika. Wao shule hamna. Ni kwa sababu babu alitamka kwamba hawa wakati wanalazimishwa wapeleke watoto shule, yeye alikuwa anawapeleka wakalime. Alafu ile hela iliyopatikana ya kuwa vibarua ndio wanaitumia kufanyaje? Kunywa pombe. Kwa hiyo akatamka, mimi hawa shule hapana. Lakini Mungu alivyowaumba hawa watu katika mfumo wa wao kubarikiwa, wao hakuna baraka nje ya shule. Kwa hiyo kila wanachokifanya hakiendi. Lakini watoto wanazaliwa wana akili wanaharibikia kwenye bangi, wana akili wanaharibikia kwenye pombe. Nini? Kuna tukio lilitokea years and years. Lile tukio likabebesha neno kutamkwa. Tofautisha tu mtu kukutamkia neno ya kwamba hautafanikiwa na tofautishwa neno au habari. Ikitu kikishageuka kuwa habari, maana yake ni lazima isikike. Raha ya habari ni kufanyaje? Kusikika. Raha. Ndio maana habari inabeba paka moyo wa mtu. Wewe mwambie jirani yako, hey, umesikia? Yaani moyo wake unapiga kelele. Nini? Umesikia mwenzangu? Nini? Sikiliza hii. Sikiliza. Habari yoyote inayozalishwa na tukio inabeba moyo. Moyo unafungamanishwa au nafsi, nitumie neno nafsi. Nafsi inafungamanishwa na nini? Na habari. Na kumbuka, habari hii ikishaletwa na matukio, lazima mpango ulioko mbele utabadilika. Utabadilika na kuhakikishia. Na hakuna maisha magumu yenye mateso kama uishi kwa maneno yaliyotamkwa kutokana na matukio. Wakati unafikiria mpango wa kufanya hivi, neno linakwambia kwa mujibu wa ratiba huo mpango hauwezi kufanyaje? Kutimia. Mwambie jirani yako nilichosema. Mwambie jirani yako. Mgeukie, hapa tuko kanisani. Wewe share naye nilichosema hiki, wewe ongea naye. Unajua kuna watu wamepigwa na matukio ya kutokuwa wasikivu, mpaka anasema mgeukie jirani yako hata wageuki. Mgeukie jirani yako, sema naye. Nataka hii kanuni uielewe. Kwa nini ni matukio dash dash chini, habari, taarifa, mpango, ratiba. Hebu nataka share na mwenzako. Yaani kuna watu wamepigwa na matukio, Mungu wangu hapa. Mgeukie jirani yako, mgeukie, mgeukie, mgeukie. Mweleweshe.
Amekuelewa? Umeelewana vizuri? Umeelewana vizuri? Nataka uielewe ndani, ili tunapokuja kuomba usiombe kama upo upo. Uombe ukielewa unachokitafuta ni nini. Okay. Hujawahi kuona kwenye maisha kinatokea kitu alafu watu wanapiga ukungi wanasema nini? Wanasema uwi tumemalizika. Wanasema uwi tumemalizika. Wanaposema uwi tumemalizika, usifikiri ni amesema tu out from nowhere. Ni katika ulimwengu wa roho. Hawa watu wako kwenye pipeline, wako kwenye mkondo. Kwa hiyo hilo tukio limetokea, lakini tayari katika ulimwengu wa roho neno liliopo katika hilo tukio, hawa watu wamalizike, mipango iharibike, ratiba zibadilike kwenye maisha yao. Kwa hiyo kinachofanya wao wanaposema tumemalizika ni nini? Ni ile ishara ya kwamba habari yoyote inayobeba maneno au neno kutokana na tukio ni lazima liunganishe mioyo na nafsi. Kwa anapotamka, maana yake ni moyo unakuwa umeridhia. Umeelewa? Sasa huu moyo unakuwa umeunganishwa na lile neno ambalo tayari lilikwisha achiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakuna tukio jipya linalotokea kwenye maisha yako pasipo ulimwengu wa roho kuwa tayari wameruhusu hilo tukio. Kama ni kwenye familia yenu, ili watu wawe maskini, ni lazima tukio fulani litokee. Kwa tukio linapokuja kutokea, si kwamba ni tukio jipya, bali ni tukio ambalo lilishatengenezwa na likaachiliwa. Lilikuwa linasubiria saa liweze kutimia. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Okay. Labda nitoe mfano huu. Wewe ghafla tu pa. Okay, mimi nishapataga ajali moja mbaya sana sana. Wakati jamaa amenifyatua, gari inazunguka namna hii, sijafunga mkanda. Katika moyo wangu nilichokitamka ni neno hili tu: katikati ya ghadhabu, Mungu kumbuka rehema. Afu nikamwambia Mungu, kwa ajili ya ufalme wako na familia yangu nilinde. Hayo ndio maneno niliyotamka. Gari inazunguka, ndani ya muda mfupi nimetamka hayo maneno. Sikiliza, na mimi fika ninajuaga katika maisha yangu kuna aina ya vita ambazo ninapambana nazo. Kwa hiyo wakati tukio lile linatokea, katika moyo wangu sikuona kufa. Nilichokiona ni Mungu anirescue na uhalali wowote wa hilo tukio kunitengenezea nini? Mauti. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo natoka kwenye ile gari pale Kinondoni nacheka. Yaani natoka nafanyaje? Yaani umo umo gari limezunguka. Hapo hapo nikachukua simu pigia fulani, bwana naomba msaada kwa ratio fulani hivi hivi hivi. Maana hapa ni Kinondoni, nikitoka hapo kwenye mwendokasi, nikitoka hapa wasinidisturb. Kwa hiyo paka natoka pale, my heart is clean, my heart is safe, nina furaha. Lakini ukiangalia gari haifai. Pale pale ningesema nakufa leo usingenisikia. Sikiliza, kuna upako na kuna kuwa na mamlaka ya Mungu, lakini kuna kuwa na matukio yenye uhalali kwenye ulimwengu wa roho, ambayo katika ulimwengu wa roho waga anasubiria tu chanzo kipatikanike wapi. Wewe unafikiri wanaomalizika wote hawana upako? Wewe unafikiri wanaomalizika wote hawana upako? Wapo wenye upako wameisha, wapo waliokuwa na authority, voice of authority wameisha. Katika ulimwengu wa roho mbinu ni kujua umepigiwa wapi na unatokaje.
That's the key secret. Angalia unapopata tukio lolote, ni hisia zipi zinakuja kwenye moyo wako? Zile hisia zinapokuja kwenye moyo wako ni zinatafuta kuhalalisha lile neno ambalo liko nje. Sasa wewe ndo unalikaribisha lije ndani. Sasa likishakuja ndani, wewe unapotamka ni unagonga muhuri juu ya kinywa cha yule mwenye mamlaka. Aidha ameshakufa, aidha hayupo, lakini maneno yake bado yapo. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Leo nataka unielewe, maana muda si mrefu tutakuwa na operation ya kulia humu ndani. Lazima wakuachie katika jina la Yesu. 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 Lazima uwe huru katika jina la Yesu. Okay, kuna siku nasafiri. Tumefika airport. Tumecheck in kila kitu. Mabegi yashaingia kwenye ndege. Kwa unajua hatua inayofuata naenda wapi? Sasa na treatment airport iko tofauti according to the level ya kile unachokilipia kwenye nini? Kwenye ticket. Na normal wale watu nilipofika pale, tulipofika pale wanatuambia ndege ndio ile pale na hamwezi mkaondoka. Ndege ndio ile pale, hamwezi mkafanyaje? Mkaondoka. Lakini sikupanic. Sikufanyaje? Sikupanic. Ila I want to come back home. Jumatatu natakiwa nianze semina mwezi mzima hapa ya mwanzo mpya. It was last year. Sawa eh? Jumapili natakiwa niwe wapi? Jumapili tutakiwa tuwe Arusha kwa ajili ya kuweka wakfu kanisa la Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mabegi yanaondoka, wasafiri tunabaki wapi? Nyuma. Na kikawaida katika sheria ya anga mabegi hayawezi yakaondoka alafu msafiri akabaki nyuma. Sasa alichokuwa anatafuta shetani ni kipi? Ni mimi nitamke neno negative. Nikitamka neno negative, maana yake mlango wangu kwenye ulimwengu wa roho na kimwili wa kuingia kwenye ile nchi ningekuwa nimeufunga kwa kinywa changu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa nimeuclose kwa kinywa changu mwenyewe. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kutafuta a way forward. Nikasema sawa, it loss ni hasara. Hawa hawawezi wakatupa ndege nyingine na lazima tuondoke. Kwa tukaingia gharama ya kulipa, ya kuissue the new ticket, tiketi nyingine. Lakini pale pale tu mimi ningetamka neno lolote na kuhakikishia kwenye ulimwengu wa roho ningekuwa nimejifungia huo mlango. Kuna watu wengi hapa mmejifungia milango kwenye maisha yenu. Kuna watu wengi mmejiondoa kwenye fursa kwenye maisha yenu kwa sababu kuna mazingira ya tukio lililotokea. Na hilo tukio lilipotokea kuna kitu kikatamkwa, na kilipotamkwa kabadilisha mpango na ratiba. Mimi sikubaki pale, tukaondoka. Jumapili tukawepo Arusha, Jumatatu semina ikaanza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yako linda, protect taarifa. Nimekwambia wewe unakuwa si wa kwanza wa kupitia hilo tukio. Tukio kwenye ulimwengu wa roho lipo. Sasa linapokuja, nakuja tena, wewe unapata wapi ujasiri wa kutoa neno kwa haraka haraka? Nimeombea watoto wengi. Unakuta mtu ana miaka 42, 43, lakini huku nyuma huyu alishawahi kukosana na nani? Na mama yake labda kwenye kubishana. Alafu mama akasema sijui nilikuokotea wapi, sijui sokoni, au mtoto amechelewa kunambia, yaani unatembea kama kuku, Sasa huyu mtu, huyu mama kutamka ni tayari anaharibu mpango na ratiba. Mungu amemdesign huyu mtu labda kuwa daktari. Daktari lazima asome, awe na utulivu. Alafu unajikuta sasa huyu mtu tena mpango wa udaktari unaharibika, ratiba inabadilika. Kwa sababu gani? Mama, kuna tukio lilitokea, mama akatamka neno, huyu naye sijui nilimwokotea wapi. Ngoja nikuoneshe kwenye Biblia alafu tuingie kwenye maombi. Tumishi, nisomee Marko 11 mstari wa 12 mpaka wa 14.
Kitabu cha Marko mlango wa 11 mstari wa 12 mpaka wa 14. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani. Akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu tafutie tena ile andiko ambalo wanarudi wanakuta hamna kitu kwenye mti. Sasa kwa kile nilichokufundisha, hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Biblia inapozungumza asubuhi, inazungumza kwa habari ya mwangaza wa siku, mwelekeo wa siku. Sasa hapo kwa nilipokusomea, kuona njaa ni tukio au sio tukio? Eti upande huu, kuona njaa ni tukio sio tukio? Upande huu, kuona njaa ukiwa mkanisani, kusikia kelele hizi ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu anamhudumia kwa namna yake. Nataka wewe uweze kuelewa, sawa? Ni asubuhi, manake mwangaza na mwelekeo wa siku. Wanaona njaa na kuuliza kwa wao kuona, yani kwa yeye Kristo kuona njaa ilikuwa ni tukio sio tukio? Biblia inasema akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikilia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Biblia inasema akaenda kwa ukaribu ili auone, na alipofika hakuona matunda katika ule mti. Alichokiona yeye ilikuwa ni majani, hajaona matunda. Do tukio lililokuwepo ni njaa. Kwa hiyo kama tukio ambalo lilikuwepo ni njaa, alichokuwa anakitafuta yeye ni tunda. Anafika kwenye ule mti, haoni tunda lolote. Na Biblia inasema ni kwa sababu hayakuwa majira ya huo mti kuona nini? Tunda. Na ukiucheki huu mti, ni mti ambao Yesu alipouangalia ulimuattract. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kanuni ya dunia inasema hauwezi uka-attract, yani kile unachokiheshimu ndicho ambacho unakiattract, sio? Kile ambacho unakiheshimu ndio kanuni ya dunia. Yani kile unachokiheshimu unakiattract. Huyu amefika kwenye ule mti hajakuta chochote, lakini Biblia inasema hayakuwa ni majira ya ule mti kuwa na matokeo. Lakini angalia ile njaa, dash dash, kuna kitu kilikuwa kinatafutwa kijazwe ambacho kitageuka kuwa habari katika maisha ya ule mti. Biblia inasema akajibu akauambia, akajibu akauambia, maana yake akausemesha ule mti.
Maisha ya mtu yanasemeshwa. Vitu kwenye maisha ya mtu vinasemeshwa. Vitu vinasemeshwa. Huu ni mti unasemeshwa na Yesu. Tangu leo hata milele, mtu asile matunda kwako. Yesu anasema tangu leo hata milele, mtu asile matunda katika mti. Tukio la njaa likaleta matatizo katika mti. Mti majira hayakutakiwa mti uonekanike na matunda. Lakini Yesu kwa nini hakwenda kwenye miti mingine ambayo wakati huo ulikuwa ni wakati wa msimu wake? Kwa nini Yesu hakwenda? Wanatheolojia wanasema huu ndio ule mti ambao Adam na Eva walishindwa kushinda jaribu hilo. Wanatheolojia wanasema huu ni mti ambao ndio ambao katika ile bustani ya Eden tunda lilichumwa, alafu Mungu akaachilia adhabu. Maana yake ni mti ambao toka kipindi hiko Mungu alikwisha ukataa. Kwa hiyo miti ya namna hiyo ikasambaa kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo hata Yesu alipoenda kwenye ule mti, tayari ule mti una tukio katika historia. Tayari ule mti una neno la laana katika historia. Tayari ule mti hautakiwi katika historia. Kwa wakati Yesu anautamkia ya kwamba tangu leo hata milele, tangu leo hata milele, maana yake Yesu anatamka neno kwenye ule mti. Maana yake ule mti kwenye ulimwengu wa roho tayari upo kwenye cycle, upo kwenye channel, upo kwenye mkondo ambao, uko kwenye mkondo ambao, uko kwenye mkondo ambao ulikwisha kuwa rejected. Yesu anatamka tangu leo hata milele. Maana yake tangu leo hakuna mpango wowote na ratiba yoyote ambayo inaweza ikaenda kwenye huu mti. Kwa sababu kama Yesu ameukuta huu mti hauko kwenye msimu, kwa nini Yesu asingesema ya kwamba ni kwa sababu hauko kwenye msimu? Mazingira ya nje unasema hauko kwenye msimu. Mazingira ya rohoni yanasema huu mti kuna tukio lishawahi kutokea na maneno yakaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa utajiona, mbona mazingira yangu hayana shida? Mbona mazingira yangu hayana shida? Mbona mazingira yangu hayana shida? Lakini katika ulimwengu wa roho tayari since by then. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Toka kipindi iko, yani ni sawa na brand. Ni sawa na brand. Unajua kuona kuna brand ya nguo imepigwa chata, unaambiwa since 1950, since hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hata ukutana na mtu ukiwa amevaa hiyo brand anakuambia yes, hii ni brand bwana. Hii ni nini? Hii ni brand. Maana yake taarifa iliyoko wakati wa hiyo brand inatengenezwa kwamba hii ina quality. Ndio taarifa iliyopo ya kwamba hii ina ubora. Kuna vitu kwenye maisha yetu hata tufanyaje, tusipo terminate, tusipoondoa neno lilioachiliwa kupitia tukio fulani, kuna vitu kwenye maisha yetu havitakaa kuja kubadilika. Remind you, huu mtu unaambiwa tangu leo hata milele. Yaani maana yake tangu leo mpaka tuje kwenye ufufuko.
Wa siku za mwisho. Huu mti hautaleta matokeo. Ni vitu vingapi kwenye maisha yako ambavyo you are fighting a lot? Unapambana matokeo yaonekane, lakini hayaonekani. Mara ngapi unategemea uone mabadiliko kwenye maisha yako, lakini hakuna mabadiliko? Hebu tusome waliporudi walikuta nini?
Kitabu cha Marko mlango wa 11 mstari wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani.
My Jesus, my Jesus. Asubuhi tena, imagine majira walioona mtini, neno likaachiliwa, ni majira hayo hayo wanarudi tena, wanaukuta ule mti ukiwa umekaushwa toka shinani. Nikizungumza maisha ya kukaushwa, yani wewe si kila siku tunakuona you are just the same. Yani kila siku tunakuona wewe uko vile, uko vile, uko vile. Yani watu wakiwa wanatoa maelekezo ya ofisini kwenu wanasema kabisa, yani ofisi yetu tunamkumbuka yule, yupo mpaka leo. Watu wakitoa location, si ule mtaa ambao nani waga na kaka hajahama paka leo. Yani hajahama paka. Hajahama paka. Na unafikiri mwenye nyumba anakupenda, akusumbui kodi. Kumbe na yeye kwenye mambo ya kiroho wanahakikisha wanakupeleka mahali ambako wana taarifa zako. Kwa ukifika eneo ambako wana taarifa zako, na wewe utaishi kutokana na hizo taarifa. Umemwambia sina kodi, anakuvumilia miezi 6. Ukiona mtu anakuvumilia kitu miezi 6 kama kodi ya nyumba, jua hana mema na wewe. Au unaongea uongo? 6 months, maana yake wewe kukaa kwenye ile nyumba you don't achieve anything. Wewe kukaa kwenye ile nyumba haukui, kwa sababu popote unaporara, popote unapokaa, pamebeba baraka zako. Mimi waga ananivumiliaga tu miezi 6 sijamlipa, anaambia hakuna shida. I'm repeating again. Hakupendi. Anayekupenda atakupa stress. Bwana Yesu asifiwe. Na mazingira yakibeba neno kwa ajili yako hayatakuruhusu uvuke. Narudia tena, mazingira yakibeba neno kwa ajili yako hayatakuruhusu uvuke kwenye hilo eneo. Kwa nini hayatakuruhusu uvuke kwenye hilo eneo? Sababu ulimwengu wa roho una taarifa. Kwa hiyo kama una taarifa, zile taarifa ndo zinatumika kutangaza asubuhi yako. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kuna mtu aliniambia nadaiwa kodi mwezi wa 4 huu. Nikamwambia lakini kila nikija kwenye maombi napachukia kurudi pale. Nikamwambia je, una mtu yoyote anaweza akakupa hisani? Nikamwambia tu hivyo hivyo. Nikamwambia don't need prayers. Nikamwambia tu unahitaji tu mtu akupe hisani just for 2 months. Alafu tuone. 2 months. Alafu tuone. Akaenda kwenye hisani. Unajua ukishakuwa mtu mzima, ukishazoea kukaa kwako, kuna kukaa kwa mtu ni kazi. Mwezi wa pili akaniambia, kumenishinda. Nikawa nashangaa. Kwenye vibali vya kanisani hakosekaniki. Vibali vya maombi ya kukesha, tunakesha na mengi. Bwana Yesu asifiwe. After 3 months, hii mic imefanyika. Ni tukio ni nimepiga. After 2 months, sio mimi hapa fundi mitambo. Bwana Yesu asifiwe. After 2 months akaniambia nimepata kodi, nataka nikalipe tena. Nikamwambia no, kampe ile exactly ambayo anafanyaje? Anafanyaje? Anakudai.
Nikamwambia na hama kwenye nyumba ya 180,000, katafute nyumba ya 300,000 na kitu. Na ama location kabisa. Toka, sihitaji location, naiweka reserve. Nikamwambia tafuta kama Mbezi Beach utapata. Akaniambia kweli pastor? Nikamwambia yes. Akaenda kama location. Alipohamia kwenye new location ya kukaa, hata taarifa alizokuwa anakuja ananiambia ni tofauti. Baada ya kuhamia huko anza kuniambia nataka nitafute masters, nataka ninunue gari. Kwa nini? Kwa sababu kule kulikuwa kuna neno analo na akaenda. Hey. Fundi mitambo una shida gani? Au ana taarifa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa maombi yenyewe bado mic hivi. Yesu ni nani jana tena ana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umepewa taarifa ya kukaushwa, unaweza ukaenda mahali hujalipwa mshahara miezi 6, unaenda kazini na haufikirii kuhama kazi. Unaimba tu heri wamtumainiao Bwana, wamtumainiao Bwana. There's a time to say heri wamtumainiao Bwana, lakini there's a time lazima ujue there is something wrong somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukio linaweza likakupandisha, tukio linaweza likakushusha. Ukiwa umetengenezewa kukaushwa kama mti wa mtini, hakuna mazingira. Hivi hujawahi kuona mtu wenzake wote wanang'aa ofisini, yeye mimi wakati nakuwa nilikuwa napenda kufanya kazi benki, kuwa HR wa benki, najua nitavaa tai, nywele zangu nitaweka super black nitang'aa. Kwa nini? Kwa sababu nikienda benki, matukio nakutana nayo ni watu wa benki wanaheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tonight in the mighty name of Jesus. Malizia hiyo. Lazima uwe huru kutoka kwenye matukio. Wakaona mti umekauka.
Mstari 21. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka.
Petro akakumbuka tukio la njaa. Aliyetamka hata kushangaa, yamkini amesahau Kristo. Yesu, yani Petro akakumbuka tukio la nini? La njaa. Alipokumbuka tukio la njaa, akakumbuka taarifa iliyoachiliwa. Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Akawaambia, mwaminini Mungu. Sasa it could be miungu au Mungu. Neno linapotamka kutokana na tukio fulani, hilo neno lina nguvu ya kuendesha maisha ya mtu. Hilo neno lina nguvu ya kusimamia maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mti umekutwa umekaushwa. I don't know. Sijui ni wapi ambako umekaushwa. Sijui ni wapi ambako umekandamizwa. Kwa sababu tu kuna neno lilikwisha achiliwa. But today in the mighty name of Jesus, we have the blood of Jesus. Tuna damu ya Yesu Kristo. Na hii damu ya Yesu Kristo leo itafuatilia kila kitu. Nataka maswali matatu tu. Tumwambie kitu Mungu. Kuna mtu yote mwenye swali?
Kuna mtu yote mwenye swali? Mimi napendaga kitu kimoja tu, akianzaga mmoja. Like exactly 3 questions. Au tuna maswali mengi mengi kidogo. Hapo hapo tusimama, relax, tuulize, eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesema wenye mamlaka ya kutoa neno, tuna baba na mama, tuna babu na bibi na makuhani.
Yeah.
Nilikuwa natamani niwajue hawa makuhani ni nani na nani anaweza kasimama kama kuhani.
Okay. Sasa mfano niko nafasi yangu hii. I'm priesthood, ni kuhani, sio? Hata sina haja kukwambia sio, me I know I'm a priest. Sawa eh? Sasa hata leo nilikuwa naongea na mtumishi Noeli hapa, si ndio Noeli? Tumekaa hapa tunatoa sadaka. Nikamwambia hivi, ushawahi kuwaza kwa neno tu unasema kwa jina la Yesu nguvu za giza achia, alafu zinakwambia tunaungua. Tuko na discuss hapa. Ni kwa sababu ya position. Hakuna mamlaka kama hakuna nafasi. Naelewa hiyo? Hakuna mamlaka kama hakuna. Ndio maana toka enzi ya bustani na Eden, ugomvi wa kwanza wa Mungu katika hii dunia ulikuwa katika nafasi. Sasa tunapozungumza baba na mama, Biblia inasema waheshimu baba na mama. Sawa, waheshimu nani? Baba na mama. Kwa hiyo kama waheshimu baba na mama ili upate miaka mingi na heri duniani. Sawa eh? Yaani mimi hapo unaponiona, hata leo asubuhi babangu kaniombea. Amekuja nyumbani, tukaenda sehemu ya chumba cha maombi, nikapiga magoti, akaniombea. Na nakumbuka maombi yake yote, maana nilikuwa nasikiza kwa makini kweli kweli. Hivyo hivyo nikasikiliza. Kaniombea dakika 35 nafikiri zile. Ameniombea, amenitamkia katika ulimwengu wa roho, katika position yake nimepata. Though mimi ni mchungaji, lakini napiga magoti kwa sababu nafasi ya baba inampa neema. Sawa, eh? Inampa nini? Neema. Kwa ikimpa neema, maana yake inamstahilisha. Napiga magoti, akaniwekea mkono kichwani, kaomba paka amemaliza. Na sadaka nikampa kwamba ameniombea. Ndio maana lazima tuombee wazazi wetu wasiwe wachawi wala waganga wa kienyeji, wao wanamtumaini tu Mungu. Sasa katika nafasi yake ana authority. Sasa katika level ya kifamilia, baba na mama wana authority, babu na bibi wana authority. Alafu kuna shangazi. Shangazi ni kuhani anayeratibu ratiba za kiibada za kusimamia upande wa baba. Shangazi ni nani? Ni kuhani. Kwa hiyo kama shangazi alikosana na mama yako, alafu shangazi siku ya harusi ya wazazi wako au siku ya mahali akatamka neno, kuwa na uhakika kama wa watu hawakuwahi kurudi kwa Mungu kwa toba, kwa sababu ili mtu atamke neno na liwe na nguvu ya kuleta madhara, maana yake hilo neno lina uhalali. Sawa? Kwa hiyo shangazi au wifi wa mama yako kama alitamka neno lazima liwe. Ndio maana kwenye mahali lazima shangazi apewe cha kwake. Wewe unafikiri ile sio furahisha genge ile. Ile ina maana. Mimi nikiwa na watoto wangu wa kike, watu wetu chakula wanaokuja kuoa mahali. Hizi distribution hizi, si shangazi si mjomba. Sasa hiki leo nakuombea fundi mitambo mikono yako. Umeelewa mpaka hapo mwanangu? Sasa upande wa mama ni wajomba. Wajomba wana nguvu. Wajomba wana nguvu. Wana nguvu kwa sababu gani? Ni makuhani kwenye madhabahu. Wana authority kwenye madhabahu. Kwa hiyo kama wana authority, kinachowapa mamlaka ni nafasi yao. Nafasi inawapa nguvu. Kwa hiyo hawa kama kuna matukio yalitokea na wao vinywa vyao vikaachilia maneno, yanaenda kutokea. Umeelewa mpaka hapo? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Yeye anajaribu kusema ni kwamba pakisha kuwepo na uhalali wa neno kupitishwa, anayetengeneza njia neno kupitishwa ni nani? Ni makuhani. Upande wa baba yako, hata leo tutawapiga mashangazi hapa. Shangazi akitamka neno, shangazi akitamka neno. Mimi huwa najiuliza kitu kimoja and I don't understand. Labda nitaelewa nikifika mbinguni nikimuuliza Yesu. Kwenye family tree zetu hizi, ukiangalia ni mifumo iliyowekwa ndio inaendelea inaleta madhara. Unaweza kukuta shangazi ni anaomba, anafunga mpaka 40 kavu au 7 kavu, lakini unakuta ana roho mbaya. Yaani unakuta na nini? Lakini unakuta kilichomtengenezea mazingira ni nini? Mfumo wa nafasi yake. Mfumo wa nini? Mtu mwingine swali kule nyuma eh? Okay, sawa. Amen, amen. Perfect. Karibu.
Naam, amen. Kuna sehemu nimekwama na tangu Jumatano nimekuwa nikikufuatilia sana na mpaka leo nipo kwenye darasa lako. Mimi kuna sehemu nimekwama, nilikuwa naomba unisaidie.
Karibu brother.
Baba yangu alikuwa na wake wawili.
Baba yako wewe, sio?
Mke wake wa kwanza alipooa huko, inasemekana familia yao ni ya kichawi.
Inasemekana, inasadikika.
Yes. Na inajulikana kwamba familia yao ni ya kichawi. Baba akamwoa yule mama, akazaa naye mtoto mmoja ambaye ni kaka yangu.
Ni wewe sio?
Sio mimi. Kaka yangu. Baada ya hapo baba yangu akaoa tena mke wa pili ambaye ni mama yangu mimi.
Alikuwa ashaachana na huyo wa kwanza?
Hawajaachana. Kwa sababu pia babu yangu pia alikuwa na wake wawili na yeye pia ni mganga wa kienyeji. Labda unisikize kwa makini tu.
Mimi nakuelewa kabisa. Hao wengine wanacheka sio wakuelewa. Mimi nakuelewa. Mimi napenda kanisani. Si tungecheka saa ngapi muda huu? Tuendelee.
Sasa kuna sehemu nimekwama, kuna sehemu nimekwama.
Babu, upande wa baba yako
Babu yangu mzaa baba mimi ni mganga wa kienyeji.
alikuwa ni mchawi, Mganga, ndo hao hao.
Sawa eh? Baba yangu ameenda kuoa familia ya kichawi.
Naelewa, ni swali zuri sana hilo.
Sawa eh? Mama yangu mimi alipoolewa baba yake Mike.
Hizi mic. Hebu tutamke kitu kwenye hizi mic, maana tuna maombi mazito hapa muda.
Amina. Sasa baba yangu amemwacha mke wake kwa sababu ni uzazi wake uliharibika, kwa hiyo hawezi tena kuzaa, ndio maana akamuoa mama yangu mimi. Sasa mama yangu alipoolewa huku, baba yake ambaye ni babu yangu mimi mzaa baba, yeye pia ni kuhani wa mizimu. Amina. Mimi nikazaliwa, ile ndoa ikafa. Kwa hiyo nikawa nimelelewa mazingira ya kwa wajomba. Na mimi nimekuwa
Hebu samahani kidogo.
na
Nataka nikuelewe vizuri. Nani alikuwa kuhani wa mizimu? Upande wa nani? Wa mama yako?
huo ni upande wa mama yangu, babu yangu mimi mzaa baba.
Upande wa mama.
Sasa upande wa mama, babu yangu mimi.
Kwa upande wa baba
Upande wa baba huyu ni mganga wa kienyeji kabisa.
kuna mganga. Upande wa mama yako.
Upande wa mama yangu mimi, sawa, baba yake ambaye ni babu yangu mimi ni kuhani wa mizimu na mtu alikuwa anaheshimika sana, ila sasa hivi ni marehemu.
Okay. Sawa.
Sasa na mimi nimekuwa sasa, kuna binti nikawa nimempenda. Amen.
Mbona mnaliza?
Sasa mchungaji, mimi nikawa nimeoa.
Kwa sababu nimempenda. Lakini cha kushtukiza, nilipooa tena, baba mkwe wangu mwenyewe ni mganga wa kienyeji.
Ehe, endelea.
Mchungaji, sasa katika familia tukio ambalo mimi najaribu kuyasikiza kutoka kwa kunavyofundisha, kila mtu naye pia ni mganga wa kienyeji.
Yaani baba mkwe wako ni na mke wako bado naye, sio?
Mke wangu mimi nipo naye sasa, tumeoa, tumefunga ndoa kabisa, tumeokoka.
Okay, sawa.
Sasa cha kunishangaza na ambacho mimi nilipokwama ni sehemu moja, kila anayetajirika kwenye familia yetu mawili, anafilisika au kama hatofilisika anakufa kifo cha ghafla. Sasa mimi hapo ndipo nilipokwama. Kutoka natokaje hapo? Kwa sababu ni somo ambalo nimefuatilia tangu Jumatano na leo nimelifuatilia kuhusu matukio. Natokaje?
Maisha yana vurugu. Maisha yanafanyaje? Ukiona na mama yako ambaye anapiga magoti anakuombea kwa jina la Yesu, mpende na umtunze. No matter she has a lot of weakness as a mother, mpende. Hii is a very good lesson. Sio? Anakwambia asili katika asili. Yaani huyu ni asili katika asili. Yaani ni kiini katika kiini. Sio? Tayari kuna makuhani wa madhabahu za kiganga. Lakini wao tukio lililoko kwenye maisha yao, kila anayefanikiwa anashuka. Sasa kwa nilichokifundisha, ni lazima kuna tukio ambalo limewaingiza katika agano. Na hilo agano ndio likabeba nini? Taarifa. Sawa eh? Kwa wewe leo hata useme nafuta mstari wa kutokutajirika, mstari na wenyewe pia utakuwa unakushangaa. Unanifutaje wakati mimi mstari haujachorwa tu, kuna background noise, kuna kelele nyingi nyuma za mstari kuchorwa ambazo ni taarifa zenye agano la kwamba kila anayeinuka anashuka, kila anayeinuka anashuka. Sasa wewe ulioa kabla hujaokoka au baada ya kuokoka? Ulikuwa tayari ushaokoka?
Tayari nimeshaokoka kabisa.
Chifu nione baada ya ibada. Yaani ulikuwa tayari ushaokoka ukaoa, sio? Alafu and then ukaenda kwenye the same line
Ndio. Ndio.
ya ukuhani wa kiganga.
Ndio.
Maana yake sasa katika kiuno chako na tumbo la mke wako lazima kuna uzao unatafutwa. Kwa sababu ni lazima utakuta wewe kwenu, lazima hii nakuhakikishia, wewe lazima utakuwa una mbegu za kikuhani. Yaani Mungu amekupanda, kuna mbegu ya utumishi ndani yako. Sawa? Na lazima utakuta mke wako na yeye the same. Sawa? Kwa hiyo hapa ni Mungu amewaweka sasa ili uzao wenu sasa muukomboe, ubebe upanga wa Kristo. Kuna kazi wewe hautaweza kuzimaliza, ila uzao wako wewe utazimaliza. Kwa hiyo nyinyi kukutana na changamoto ya uzazi itakuwa ni kitu cha kawaida. Wasipowadisturb kwenye kupata uzao, itakuwa ni kwenye kulea uzao. Wasipowadisturb kwenye matunzo ya kifedha kwa watoto, uchumi kupigwa, watakuja kuwadisturb kwenye tabia. Hili tu hakikishe wamekiharibu. Sasa kwa sababu gani? Wao wana madai. Huu kuhani ni mwendelezo. Pakisha kuwepo na taarifa, panakuwepo na sumaku. Ndio maana nilikwambia unavutwa kwenye mazingira yale yale ya kukaushwa. Si nimekufundisha hapo, nimekwambia? Sasa namna ya kutoka pekee, Waebrania 4:16
Kitabu cha Waebrania mlango wa 4 mstari wa 16. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
anasema tukisogelee nini? Kiti cha Ili tupate neema. Tumekombolewa kwa nini? Ile neema ya kukombolewa inatupa access ya kukiendea kiti cha rehema. Sawa. Turudi kwenye case study ya ndugu yetu pale. Harufu iliyoko kwao ni uganga na ibada za mizimu. Alafu unaokoka, unabebwa na sala ya toba tu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimeokoka leo. Alafu unaitwa mlokole. Unaenda wapi? Kanisani. Ukienda kanisani, you are going to make noise. Kwa sababu gani? Umepata access ya kumpokea Kristo, lakini bado haujafungua njia za Kristo ili habebe vyote. Kinachomfungulia njia Kristo ni maombi ya toba, ni maombi ya kukiri ya kwamba kwetu ziko ibada za kiganga, ziko ibada za mizimu, na kwa kuwa Mungu chochote chochote kinazalishwa kwa njia ya ibada, Mungu ninaomba msamaha. Sasa kuomba toba ni kukiri, kusamehewa na kurejeshwa ndiko pale tunapoisi damu ya rehema. Sasa ile damu ya Yesu iende kule ambako tumekiri kuna shida kwa ajili ya urejesho. Wakaelewa mpaka hapo? Yule pale ndugu yetu hamna kinachoenda kwenye maisha yake. Anaweza akakaa hata na Balesa hapo. Balesa asimpe hata 1000 na kuhakikishia. Kwa sababu amefungwa, na waliomfunga kwanza wana hasira naye kwamba sisi siku zote tumeabudu miungu, wewe kwa nini unatuletea Yesu? Na nakwambia kila siku Yesu hushughulika na taarifa alizonazo mezani kwake. Usipomuita katika toba na rehema, atabaki kuwa na wewe, ili ukifa usiende motoni, uende wapi? Mbinguni. Lakini hii dunia ina raha, na raha za baraka za dunia hii tunapata kupitia damu ya rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili atoke si kwa kukemea, achia uchumi, achia uchumi. No. Ni lazima pawepo na maombi ya matengenezo ya kumtafutia Mungu nafasi katika maisha yako. Na wala hautakiwi kuanza kwa kukomboa nyumba nzima. Usianze kusema namsogeza kakaangu wa kwanza, namsogeza kakaangu wa pili, namsogeza wa tatu, baba mkumbuke. No, nenda wewe personally, sio binafsi. Nenda kwanza wewe. Hauwezi ukatoa wengine kwenye toba na rehema kama wewe bado haujatoka kwanza. Watu wengi mnataka mtoke wote kwa pamoja. Wewe unataka uwatoe watu bado wanapiga tunguri. Unataka uwatoe watu bado wanaabudu giza. Jitoe wewe kwanza, na ukijitoa wewe bado hauna mamlaka ya kuvunja hiyo madhabahu, hauna. Unachofanya unaifisha madhabahu. Madhabahu kufishwa ni kukosa nguvu ya kukusimamia wewe, ni kukosa nguvu ya kushughulika na wewe. Kwa sababu kama wamepiga uchumi hampandi, kuwa na uhakika wana uhalali. Sasa uhalali wowote unaondolewa kwa matengenezo binafsi yako na Mungu aliye hai. Biblia inasema katikati ya ghadhabu, ili neno nalipenda kwenye maisha yangu, kumbuka rehema. Adhabu ya uchumi wako kutokupanda, adhabu ya kwenye kitu chochote ni kina uhalali. Kwa hiyo kama ina uhalali, hiyo ghadhabu ya Mungu, ghadhabu yao mizimu, ghadhabu ya uganga na uchawi inaondokaje? Ni kwa wewe kwenda kwenye maombi ya matengenezo, ambayo Daudi anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Wewe una haki ya kustawi, una haki ya kuinuka, una haki ya kupanda ngazi, una haki ya kufurahia mema katika hii dunia kabla hujafa. Sasa kama misingi inasema huyu hatainuka, huyu hatapanda, wewe utakuwa umeokoka kabisa.
Unanena kwa lugha, unafunga, unafanya kila kilicho cha haki kwa Mungu, lakini Mungu anasema haujaniita kwenye malango kwa ajili ya matengenezo. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ndio maana hata Israel ili watoke Misri, Mungu alichokuwa anakitaka ni ishara ya ibada ya matengenezo. Ndio maana akawaambia wapake damu kwenye miimo, na ile ndio ilikuwa Pasaka yao ya kwanza. Toba ni kukiri, rehema ni kumsihi Mungu uliyemwambia hayo yaliyotendeka, yaliyo machukizo, ya kwamba asamehe. Unaweza ukakiri na usisamehewe, lakini kwa Mungu ukikiri. Natoaga mfano huu mara nyingi. Tuna wastaki wawili na wafundishaga ardhi na mbingu. Unakuta ardhi imeandika ya kwamba hawa wana 1 2 3. Mbingu imeandikwa hawa, mbingu ni shahidi, ardhi ni ameandika. Inafika kipindi Mungu anataka akupe, si umeokoka? Mungu anataka akupe. Umeokoka, Mungu anataka akupe. Alafu ardhi inasema tumeandika juu ya 1 2 3. Mbingu inasema he, na sisi tulishuhudia juu ya hiko kilichoandikwa. Kumbuka mbingu imebeba lango la kupitisha. Mungu anasema haiwezekaniki tena. Ila ukisogea kwake kwa toba, kinachofanyika ni nini? Ni Mungu anabeba yote katika yote. Yote anayabeba. Anasema nimesamehe. Ndipo ardhi inaachia ya kwako, mbingu inapitisha vya kwako. Nataka tuingie kwenye maombi. Lakini nafikiri umeelewa. Nafikiri umeelewa, sio? Nafikiri umeelewa. Nafikiri umeelewa. Umeelewa hizi vurugu? Nilikwambia Yesu aliusemesha mti. Mtu na masikio ya kusikia kutoka wapi? Manake alisemesha paka mazingira yote. Yote mazingira yanaweza kukukataa. Na kwa fikiri labda hapo ulipo hauko sahihi, kumbe uko eneo sahihi, ila ni vurugu tu zenye walali juu ya taarifa ambazo zimeletwa na tukio. Leo mimi nafanya kukufanyia toba ya kikuhani. Sawa eh? Nachokitaka ni utayari wa moyo wako tu. Naenda kukufanyia toba ya kikuhani. Si kuhani ana authority. Si kuhani ana authority. Si ndio jameni? Kuhani ana authority. Naenda kukufanyia toba ya kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Hii ajenda ya matukio dash dash hii bado tunaendelea kuigusa. Tutakuja kuwa na siku chache za maombezi tu juu ya matukio yaliyobeba neno na kuharibu mipango na ratiba za maisha yetu. Nataka tutoke. Tukaendelea na maswali hapa. Hatutatoboa.
Mtumishi, samahani sana, wakati unaingia ulitamka neno moja ukasema kuna makabila mengine mtoto yani mapacha wanapozaliwa kwa mara kwanza huwa mtoto mmoja huwa wanampoteza, yani wanamuua na baki mtoto mmoja. Na swali langu ni hili, kama imetokea labda mtoto wakampoteza katika mapacha mawili akafa mmoja, je, uzao unaofuata kwa watoto wanaozaliwa tena kwa mama yule na baba yule ile, je, kuna infect yoyote ambayo inaweza kutokea kwa hapo baadaye?
Sasa
Alafu naendelea. Mimi ni mtoto wa pili kwa kuzaliwa. Kaka yangu walizaliwa mapacha wawili. Sasa baada ya kuzaliwa watoto wawili miaka ya nyuma ilikopita kwenye miaka ya 50 hivi, lakini tunasadikiwa kwamba mtoto mmoja alipotelea kile chumba cha kuzaliwa. Yaani alitoka mtoto mmoja tu ambaye yupo mpaka leo.
Pacha huyo,
Huyo pacha moja yupo mpaka leo. Lakini tuliendelea kukua, wanatuambia kwamba kwa miaka ile watoto wawili kuzaliwa mapacha ilikuwa ni uchulo, kwa lazima mtoto mmoja lazima apotee. Sasa kwa lugha iliyotamka hiyo, nahisi kwamba mtoto mmoja walimpoteza, na kweli walimpoteza. Kwa sababu hata mama au baba, kaka yangu, ina maana mimi ni wa pili kuzaliwa baada ya wao.
ndugu yako huyo.
Walizaliwa watoto wawili. Kwa hiyo naamini kwamba Hata majirani zetu wazee ambao walikuwepo wazee walisema huyu kaka yenu alizaliwa watoto wawili, lakini kwa sababu wakati ulikuwa ni uchulo watoto wawili kuzaliwa, mmoja walimuua kwa kuepusha ile shari ile. Kwa hiyo kaka yupo na mimi nipo, kwa hiyo tunaendelea. Na shangazi yangu ambao ndio waliomzalisha mama aliolewa na chifu. Yaani shangazi aliolewa kwa chifu. Na kwa sababu baba yangu alikuwa ni kwao, alikuwa ni mtoto wa mwisho kwa kuzaliwa. Kwa maana baba yangu aliolewa na dada zake ambao ni shangazi. Kwa hiyo alizaliwa kwenye nyumba ya kichifu, na chifu ndiye aliyemzalisha. Na mimi ninapokuja kanisani hapa, wakati fulani ninapoombewa kuna nguvu za giza zinapanda, nasema mimi ni mfalme. Na mimi sema ni mfalme, lakini sikuwa mfalme. Na baba yangu miaka hiyo alienda kufanya kazi Afrika Kusini, kama kwenye migodi kule. Na mimi ninaposema mimi ni mfalme, huwa naongea Kiingereza ambacho mimi mwenyewe sikijui. Lakini ninapoulizwa, naambia wewe ni mfalme kutoka wapi? Nasema mimi ni mfalme kutoka Afrika Kusini, na mimi ni mtu wa Mbeya, sijawahi kufika kule. Sasa nashindwa kuelewa kwamba yaani hii ni nini sasa hii? Mbona ulipoeleza sentensi ya kwanza ile imenichanganya kidogo, imenitoa katika uwepo hapa, nashindwa hata kuelewa kwamba au ndio hali ndio ile, ndio maana nimelazimisha nisimamishe mkono, lazima niulize swali langu, je, ina effect yoyote?
Sawa, umeelewa swali lake? Mimi vitu vingi ninavyofundisha they are real kwenye maisha yetu. Vitu vingi ninavyovitamka they are real kwenye maisha yetu. Mimi nimekuja nikakufundisha nikakupa mfano kwamba kuna makabila au familia ambazo mapacha ni 1, 2, 3. Ametuthibitishia pale pacha alipotelea hospitali, kuna pacha anapotelea wodini hospitali by then chumbani.
Wakati hospitali hazipo. Kwa hiyo ni chumbani alipomzalisha kina shangazi pale, walitoka na mtoto mmoja tu. Lakini taarifa ni kwamba alizolewa watoto wawili. Baada ya miaka kadhaa, miaka 80, akaja kuzaa mapacha mawili tena ambao waliendelea kama kawaida. Lakini yule wa kwanza firstborn wake, amini wa pili, hakutoka chumbani kule, alitoka na mtoto mmoja tu, lakini mmoja walimnyonga ndani ya chumba.
Okay. Kwa umeelewa paka hapo, walichukua sadaka yao ya ibada. Sawa eh? Kwa hiyo hawa kanuni yao ni very simple kwamba mapacha wa kwanza mmoja wanachukua kuwa nini? Sadaka, limbuko lao. Wao ndio kanuni yao. Sawa eh? Kuna wengine wakishatoa hiyo wanaokuja wanaendelea. Ila hawa wawili wanaoendelea hakuna vurugu ambazo hataziona kwenye maisha. Sawa eh? Ni kanuni. Wengine wakishaanzisha mfumo huo, mama atabeba wawili atatoka mmoja, mwingine atakufa. Atabeba wawili atatoka mmoja. Lakini ukiangalia kwao kuna uchifu, na uchifu ni viwango vya falme na mamlaka. Ndio maana akiombewa anasema I'm the king. I'm the king. Sawa eh? Maana yake katika ulimwengu wa leo ni falme. Na sasa anaposema yeye ni mfalme wa South Africa, sasa hapo labda wazazi babu zake walitokaga huko South wakapita Botswana wakaingia Zambia wakatulia wapi pale. It could be possible. Si mara nyingi tunaombaga hapa watu wanafunguliwa kwa namna hiyo. Hata wiki iliyopita nafikiri nilisema kwa habari ya asili ya kuzaliwa. Kwa hiyo ndugu yangu, tumlilie tu Mungu wa msalaba kwa toba. Hakuna namna nyingine. Simama hapo ulipo. Mbona muda umeenda haraka hivi? Na sawa, weka mikono yako kwenye kifua chako. Mungu wangu nakuhimidi. Mungu nakutukuza. Mungu wa kanisa, Mungu aliye kimbilio na Mungu aliye msaada. Asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako. Mimi naam, mimi niliyekuwa ni wako. Mimi naam, mimi niliye mtoto wako. Mimi naam, nasimama katika ile nafasi.
Nafasi ambayo umenikirimia si kwa sababu nilistahili. Nafasi ambayo umenikirimia kwa sababu ya moyo wako wa rehema juu yangu. Baba, wakati umefika, umelileta kusanyiko lote hili, si kwa sababu kinywa changu kina majibu au moyo wangu una majibu juu yao. Hata mimi muda huu moyo wangu na kutazama wewe. Hata mimi muda huu moyo wangu unalia mbele ya uso wako. Ninakuita Abba, ninakuita Abba. Abba, ninakuita wewe uliye asili ya mema yote. Ninakuita wewe uliye na fadhili zilizo nyingi. Hata mimi moyo wangu nauleta kwako katika machozi yatokayo ndani ya moyo wangu, katika machozi yatokayo ndani ya moyo wangu. Baba, maisha yetu yamejaa maumivu, maisha yetu yamejaa dhiki, maisha yetu yamejaa tabu, maisha yetu yamejaa mahangaiko, maisha yetu yamebeba tafsiri ya vurugu ambazo kila inapoisha moja inaibuka nyingine, inapotoka moja nyingine inainuka. Lakini Mungu, nasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya watoto wako wote walioko hapa, walioko nje ya hapa, walioko nje ya Afrika, walioko Afrika. Ninasimama mahali palipobomoka nikiwa na vazi langu la kikuhani, nikiwa nimejifunga mshipi, nikiwa na naivela nimevaa, niko mbele ya uso wako kwa ajili ya watoto wako hawa, kwa ajili ya kusanyiko lako hili, kwa habari ya familia wanazotoka, kwa habari ya nyumba wanazotoka, kwa habari ya familia wanazotoka, kwa habari ya nyumba wanazotoka, kwa habari ya misingi iliyokwisha kuharibika. Daudi akasema, e Bwana, misingi ikiharibika, hata kama mtu ana haki, hata kama mtu ana uhalali, hatafanya nini? Kwa sababu misingi imeharibika. Iko misingi ya upande wa baba ambako wako wakina babu, wako wakina shangazi, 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 wako wakina shangazi. Misingi imeharibika. E Bwana, ninakusihi Mungu wangu, ninakusihi Baba yangu, hatuna mwingine wa kurehemu madhabahu za upande wa baba isipokuwa ni wewe. Baba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba rehema juu ya madhabahu za upande wa baba. Ninaomba rehema juu ya madhabahu za upande wa baba. Mungu, naomba rehema juu ya madhabahu za upande wa baba. Ninaomba rehema juu ya zile ibada zilizoinuliwa kwenye upande wa baba. Ninaomba rehema juu ya yale matukio yaliyoachilia sauti. Ninaomba rehema juu ya yale matukio yaliyotokea upande wa baba. Ninaomba rehema juu ya yale matukio yaliyotokea upande wa baba. Ninaomba rehema juu ya yale matukio yaliyotokea upande wa baba. Ninaomba rehema juu ya yale matukio. Nakili, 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 nakili. Ninakili, ninakili, nakili, nakili. Ninakili juu ya watoto waliouawa. Ninakili juu ya watoto waliouawa. Ninakili juu ya damu zilizomwagika. Ninakili juu ya watoto waliouawa. Ninakili juu ya kila ibada iliyoinuliwa. Ninakili juu ya kila ibada, ibada ya giza yoyote, ibada ya kikuhani yoyote iliyoinuliwa upande wa baba na kuachilia mamlaka kwa wale wanaoitwa wakina babu. Ninaomba rehema juu ya kina babu, babu wa upande wa baba. Ninaomba rehema juu ya kina babu. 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 Wale wa kina babu wa upande wa baba, wale wa kina babu wa upande wa mama, wale wa kina babu wa upande wa mama, wale wa kina babu wa upande wa mama, wale wa kina shangazi, wale wajomba. Ninaomba rehema Bwana. Nimekaa kwenye nafasi yangu ya ukuhani, nimekaa kwenye nafasi yangu ya ukuhani.
Nimekaa kwenye nafasi yangu ya ukuhani, ninaomba rehema juu ya matukio ambayo yalisababisha matumbo ya mama zao yakagongwa muhuri kabla hawajazaliwa. Matumbo yakagongwa muhuri kabla hawajazaliwa, kabla hawajazaliwa, kabla hawajazaliwa, kabla hawajazaliwa, kabla hawajazaliwa. Tulia tu kimya, damu ya rehema inapita. Tulia tu kimya, tulia tu kimya. Usitoe tu mikono yako katika kifua chako. Tulia tu kimya. Wakati naomba toba, ili neno ambalo limenijia hata baada ya kusimama hapa, neno lile ambalo la tangu sasa hata milele, tangu sasa hata milele. Hili neno linarudia sana kwenye moyo wangu. Mungu ananiambia anarehemu watu wako 20 hapa. Wengine wako hapa mbele. Ameniambia watu 20 ambao wamezaliwa katika mifumo ya matukio ambayo kuzaliwa kwao ni neno liliachiliwa, ndio maana wakazaliwa. Na maisha yao yamekaushwa, yamekaushwa tangu walipozaliwa hata milele. Wamekaushwa tangu walipozaliwa hata milele. Maisha yao yamekaushwa tangu walipozaliwa hata milele. Maisha yao hayawezi yakabadilika. Lakini ile damu ya rehema inapita, ile damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. Kuna watu wanakuja huko nyuma, upande wangu ule nyuma, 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 tangu sasa hata milele. Wale walioachiliwa hilo neno, wale walioachiliwa lile neno, wale walioachiliwa lile neno, wale walioachiliwa lile neno, wale walioachiliwa lile neno, kwa sababu ya vurugu za kuzaliwa, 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 walioachiliwa lile neno la tangu sasa hata milele, maisha yao yakaushwe, maisha yao yakaushwe, maisha yao yakaushwe, maisha yao yakaushwe, maisha yao yakaushwe. Pale kuna vurugu pale. Kuna watu kuzaliwa kwao ilikuwa ni tishio katika ufalme wa giza. Kwa hiyo walitakiwa wafe wakiwa kwenye matumbo. Kuna watu kuzaliwa kwao ilikuwa ni tishio. Kuna watu kuzaliwa kwao ilikuwa ni tishio. Ndio maana wengine, jamani, angalieni vitu hivyo, ni vurugu hizi. Angalieni vitu wasipige watu. Kuna watu kuzaliwa kwao ilikuwa ni tishio, ilikuwa ni shida. Ndio maana hata baada ya kuzaliwa baba yako alikufa, baba yako alikufa, mama yako alikufa, baba yako akamwacha mama yako, familia ikaharibika, kwa sababu wewe ndani yako umebeba neema ya Kristo, umebeba neema ya Kristo, umebeba neema ya Kristo, neema ya Kristo, neema ya Kristo. I'm repeating this. Kuna watu, you just close your two eyes, funika tu macho yako. Kuna watu dunia haikutaka uwepo, lakini Mungu aliyekufahamu, Mungu aliyekufahamu toka misingi ya dunia alivyoitengeneza, yeye ndo amekulinda kwa asilimia chache sana. Haujajilinda mwenyewe, kwa 100% amekulinda. Na right ingeulizwa miungu ya baba yako, right ingeulizwa miungu ya mama yako, ingesema kwa nini akufa?
alipokuwa tumboni? Kwa nini hakufa siku ya kuzaliwa kwake? Kwa nini hakufa? Kwa sababu huyu tulimtaka awe sadaka. Huyu tulimtaka awe sadaka. Ninaomba toba juu ya watu ambao kuzaliwa kwao ilikuwa ni shida kwenye ulimwengu wa roho. Ninaomba toba. Ninakiri ya kwamba ilikuwa ni shida. Naomba damu ya rehema ipite. Naona wanawake sita, wanawake sita, wanawake sita, wanawake sita, wanawake sita. Ulicho nacho ndani ya tumbo lako ni shida. Ulicho nacho ndani ya tumbo lako ni shida kwa ajili ya madhabahu ya familia ya kwenu. Ni shida kwa habari ya madhabahu ya uko ulikoolewa, ya uko utakapoenda. Ni shida kwa sababu they don't want you. They don't want you. They don't want you. Hawakutaki, wanaona you are threatened. Wanaona you are threatened. Wanaona you are threatened. Wanaona ni shida. Ninaiamuru damu ya rehema, damu ya utakaso ipite juu yao wanawake. Nimewaona sita, bado wanne, bado wanne, bado wanne. Huyo nyoka aliyoko kwenye tumbo, huyo nyoka aliyoko kwenye tumbo, aliyekuingia kwa tamko ya kwamba kila aliyebeba ukunga wa kikuhani, kila aliyebeba uzao wa kikuhani, kila aliyebeba nguvu ya kikuhani, kila aliyebeba nguvu ya kikuhani, huyo Lewiatani ale uzao wake. Kila aliyebeba uzao wa kikuhani, huyo Lewiatani ale uzao wake. Ninaomba toba juu ya hizo ibada zilizoinuliwa za kuharibu uzao. Vurugu ni nyingi, tuna kazi, pitani huko. Ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba. Baba, ninasimama kwenye nafasi yangu ya uchungaji, ninasimama kwenye nafasi yangu ya ukuhani. Ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba. Baba Mungu uliye hai, ninasimama leo katika nafasi yangu ya ukuhani, ninakusihi katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Ninakusihi katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema Baba yangu. Ninakusihi katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Ninakusihi katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema juu ya wanaume, kumbuka rehema juu ya vijana wa kiume, kumbuka rehema juu yao. Ninakusihi Baba Mungu wa matengenezo, ninakusihi Baba, wewe ndio Mungu wa matengenezo. Katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema juu ya matukio yaliyotokea na maneno yakatamkwa juu ya matukio yaliyotokea na maneno ya upande wa baba yakaachiliwa, maneno ya upande wa mama yakaachiliwa. Katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Katikati ya adhabu, kumbuka rehema kwa damu ya Yesu. Usipoturehemu wewe, hakuna mwingine anayeweza akaturehemu. Usipoturehemu wewe, dunia haiwezi katurehemu. Usipoturehemu wewe, dunia haiwezi katurehemu. Baba, wako watumishi wa Mungu hapa walipaswa wawe wanafanya kazi yako kupitia kazi za mikono yao, lakini siku wanazaliwa madhabahu hazikutaka. Siku wanazaliwa madhabahu hazikutaka. Siku wanazaliwa madhabahu hazikutaka. Siku wanazaliwa madhabahu hazikutaka. Ninaomba rehema juu ya watumishi wa Mungu. Ninaomba rehema juu ya watumishi wa Mungu kupitia uchumi wao, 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 juu ya watumishi wa Mungu. Oh, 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 oh. Baba, Rehemu uzao wa mapacha na rehemu matumbo ya uzazi yaliyobeba mapacha. Rehemu matumbo ya uzazi yaliyobeba mapacha. Rehemu matumbo ya uzazi yaliyobebwa kulwa na doto. Rehemu matumbo ya uzazi yaliyobeba mapacha. Rehemu matumbo ya uzazi yaliyobeba mapacha. Rehemu matumbo ya uzazi yaliyobeba mapacha. Rehemu matumbo ya uzazi. Kuna wanawake watatu hapa, ndani yao kuna mapacha, uzao wao na mapacha, uzao wao na mapacha. Na naona nyota ya uongozi katika pacha huyo ambaye hatakiwi kuishi. Ninaona nyota ya uongozi, ninaona nyota ya uongozi. Ninaona machifu wanasema tutaharibu tu tumbo la uzazi, ni bora asiolewe, ni bora ndoa ivunjike, lakini uzao wa kikuhani usipite. Ni bora ndoa ivunjike, lakini uzao wa kikuhani usipite. Ni bora ndoa ivunjike, ni bora afe wakati anajifungua, ni bora amalizike. Hayo matukio yaliyotoa neno la mauti juu ya uzao, matukio yaliyotoa neno la mauti juu ya uzao, ninasimama kwenye nafasi yangu ya ukuhani, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba. Nasikia niongee na mabinti fulani hapa. Sikiliza mwanangu, sikiliza binti unayenisikiliza. Umestruggle kwenye mahusiano kwa muda mrefu, lakini sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Alikuwa anaisubiria siku kama hii ya leo ili aondoe neno la kwamba hautatumikia Mungu kupitia uzao wako, hautatumikia Mungu kupitia uzao wako, hautatumikia Mungu kupitia uzao wako. Laiti ungeolewa kwa namna ulotaka kuolewa, cha Mungu kilichopo ndani yako kingemalizwa kabisa, kingemalizwa kabisa, kingemalizwa kabisa, kingeondolewa kabisa. Lakini kwa damu ya rehema iliyoachiliwa leo, kilichopo ndani yako hakitamalizika, hakitamalizika. Kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema hakitamalizika, kwa damu ya rehema hakitamalizika, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema havitamalizika, kwa damu ya rehema havitamalizika, kwa damu ya rehema havitamalizika. Ye keteketa keteketeka keteketeka keteketeka. This is the blood of mass. Hii ni damu ya rehema ambayo siku zote imebeba rehema. Hii ni damu ya rehema. Hii ni damu ya rehema. Hii ni damu ya rehema ambayo siku zote imebeba urejesho. Ni damu ya rehema hii. Ni damu ya rehema. Ni damu ya rehema. Sema kwa ile damu ya rehema, kwa ile damu ya rehema iende kwenye yale matukio yaliyopelekea ibada ya maneno kuachiliwa. Damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema. Sema damu ya rehema, damu ya rehema ifuatilie yale matukio ya kiibada, ya kiibada yaliyoachilia neno, yaliyoachilia neno, yaliyoachilia neno, yaliyoachilia neno ambalo kwa sababu ya asili ya dhambi, kwa sababu ya asili ya uovu, hayo maneno yaliyoachiliwa Kupitia yale matukio ya kiibada yameathiri, yameharibu, yamevuruga maisha yangu ya sasa, maisha yangu ya sasa. Sema damu ya rehema, pita, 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 pita. Naposema damu ya rehema ipite, damu ya rehema ipite, damu ya rehema ipite, damu ya rehema ipite. Ifuatilie siku mimba yangu ilipotungwa, siku ni mimba yangu ilipotungwa, chochote kilichotamkwa katika asili ya baba yangu, katika asili ya mama yangu, chochote kilichotamkwa, chochote kilichotamkwa katika asili, chochote kilichoachiliwa katika asili, chochote kilichofanyika katika asili na kusababisha tukio la maisha yangu kuharibiwa toka nikiwa tumboni, damu ya rehema na ipite. Sema damu ya rehema ifuatilie asili, ifuatilie asili, ifuatilie asili. Damu ya rehema ifuatilie asili, ifuatilie asili, ifuatilie asili ya maisha niliyoarithi kwa wazazi wangu yaliyoharibiwa toka nikiwa tumboni, kwa damu ya rehema. Ninaita wazaliwa wa kwanza, si wa kwanza kuzaliwa, ila ni wa kwanza kimajukumu. Na Mungu ananiambia hawa nataka leo wanapoondoka niwabadilishie majina, niwabadilishie majina. Lakini pasipo damu ya rehema majina yao hayawezi yakabadilika. Pasipo damu ya rehema majina yao hayawezi yakabadilika. Pasipo majina ya rehema, Baba anaachilia damu ya rehema juu ya wazaliwa wa kwanza kwenye majukumu, waliopigwa na hali za maisha, walioharibiwa na hali za maisha, walioharibiwa na ukuaji wa maisha yao. Hao wazaliwa wa kwanza katika majukumu, wazaliwa wa kwanza katika majukumu, waliokuwa na vitu vikashuka, waliokuwa na vitu vimekufa, waliokuwa na vitu vimeisha, waliokuwa na vitu vimesambaratika. Hao wazaliwa wa kwanza, hao wazaliwa wa kwanza, hao wazaliwa wa kwanza, hao wazaliwa wa kwanza. Where are they, my Lord? Hao wazaliwa wa kwanza kimajukumu, kimajukumu, kimajukumu. Baba, when it comes to the authority, inakuwa ni vita ya authority. Father, I know tunatakiwa tutoke kwa njia ya toba. Mungu niruhusu kwa dakika 5. Niruhusu baba yangu to use the voice of authority I have ulionipa. Nitoe mizimu inayotesa watu. Nitoe mizimu inayotesa watu. Father, I connect your children right now. Watakapokuwa wanafuata instruction ya vitu vinavyoongoza, they may things vikatokee. Sema kwa damu ya rehema. Listen. Mungu ameniambia nibadilishe, nimeomba nibadilishe gear. Kuna vitu lazima we have to command them vitoke. We have to commanding them tutoke. Spiritually kuna mtu namuona amebanwa. Mapigo yake ya moyo yanaenda mbio sana. Na hii hali imetokea tu recent kwenye maisha yako. Vita ulionayo ni ya kifalme. Hawataki upige hatua. Lakini ni kwa sababu mwezi unaoendea wa sita kwenye maisha yako umebeba majira mapya. Kwenye maisha yako umebeba majira mapya. Na falme hazitaki wakuachie, wasaidiwe hao. Kuna watu soon season zinabadilika.
Kuna watu soon season zinabadilika, season zinabadilika, majira yanabadilika, majira yanabadilika, majira yanabadilika, majira yanabadilika. Hii ni vita ya falme na mamlaka. Hii ni vita ya falme na mamlaka. Hii ni vita ya falme na mamlaka. Hii ni vita ya falme. Huyu anayesema hii kitu inakutesa kwenye moyo wako, mpaka unamwambia Mungu, niombaje nibadilishe kazi, niombaje biashara yangu ibadilike, niombaje vitu vyangu vibadilike. Are we in agreement? Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Iende kwenye yale maagano yaliyofunga viuno ya watu waliobeba heshima kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya familia, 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 kwa ajili ya familia. Sema kila falme na mamlaka zianguke leo, zianguke leo, zianguke leo, zianguke. Command them out, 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 command them out. Amuru waondoke, amuru hizo falme ziondoke. Anza na upande wa baba, amuru falme ziondoke. Ninaona wakina shangazi wanaondoka, ninaona mizimu inaondoka, ninaona wakina babu wanaondoka. I command them to go. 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 Eiza una jina la babu, eiza una jina la bibi, eiza una jina la shangazi, eiza una jina la bibi yako, eiza una jina la mjomba wako. Here I command, I command, I command, I command by the power, by the voice of authority, through the voice of authority, through the voice of authority, through the voice of authority. I command, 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 through the voice of authority, through the voice of authority, I command them to go. I command them to go. Waachie uchumi wako, waachie familia yako, waachie afya yako, waachie kazi zako, waachie vya kwako, waachie miradi yako. I command them to go. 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 In the mighty name of Jesus. Sioni kamba, ninaona minyororo inakatika. Sioni kamba, ninaona minyororo ya madhabahu za familia katika asili ya matukio. Ninaona minyororo inakatika, minyororo inakatika, minyororo inakatika, minyororo inakatika, minyororo inakatika, minyororo. Mageti yanafunguka, mageti yanafunguka, mageti yanafunguka, mageti yanafunguka, mageti yanafunguka, yanafunguka. What is your need? Nini hitaji lako? Litaje, litaje, litaje hitaji lako. What is your need? What is your need? What is your need?
Our God is real. Mungu wetu ni halisi, yuko hapa. Tamka shida yako, tamka mahitaji yako. Ninakuunganisha na ufalme, ninakuunganisha na ukombozi. Tamka uhitaji wako, tamka, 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 tamka. Tamka sasa, tamka sasa, tamka sasa, tamka sasa, tamka sasa. Shida yako ni nini? Uhitaji wako ni nini? Tamka shida ulionayo. Nakupa dakika 3. Tamka shida ulionayo. Tamka shida ulionayo. You have to come out. You have to come out. Kansa zinaondoka, HIV zinaondoka, kansa zinaondoka, HIV zinaondoka, stroke zinaondoka, stroke zinaondoka, mapigo ya moyo yanakaa sawa, HIV zinaondoka, kansa zinaondoka, kisukari zinaondoka, kansa zinaondoka, kisukari kinaondoka, kila ugonjwa unaondoka, kansa zinaondoka. I clean your blood, I clean your blood, I clean your blood. Natoa matukio ya magonjwa ya ukimwi, natoa magonjwa ya kurithi, natoa magonjwa ya kurithi, natoa maisha ya kurithi, natoa maisha ya kurithi. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name, in the mighty name. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Mungu alinicommand, aliniamuru in every Wednesday I have to speak the word of blessing. Nikutamkie neno la baraka. Maisha ya kiroho yanaendeshwa na authority na nguvu ya matamko. With the voice of authority, popote ambako ulifungwa, ili tu usifurahie uchumi wako, ili tu usione matokeo ya kazi za mikono yako, ninasimama leo kwa mamlaka nilionayo. Ninasimama leo, level za kipato chako zibadilike sasa. Maybe hujanielewa, natamani unielewe, upokee kwa nguvu, na Mungu agonge muhuri kadiri upokeavyo. I change your financial level. Nabadilisha hali yako ya uchumi. Nabadilisha hali yako ya uchumi. Hama kwenye laki laki, nenda kwenye milioni. Hama kwenye milioni, nenda kwenye 10, nenda kwenye 20, nenda kwenye 30, nenda kwenye 40, nenda kwenye 100, nenda zaidi ya 100. Na I change your financial status. I change your financial status. Naposema nabadilisha viwango vyako vya uchumi, na Mungu akutengenezee njia za uchumi sasa. Natengeneza njia zako kwa upya. I renew your financial channels. I renew your financial channels. Na renew mfumo wako wa uchumi sasa. Na renew mfumo wako wa uchumi sasa. Na renew mfumo wako wa uchumi sasa. Na renew mfumo wako wa uchumi. Nasikia nitamke neno hili ya kwamba is a God of the best alternative. Is a God of the best alternative. Ni Mungu ajuaye kutoa njia mbadala. Najua kuna mahali upo na unategemea uchumi huo, lakini yuko Mungu ambaye anajua kutoa njia mbadala. Hakuna Mungu kama hakuna Mungu kutengeneza njia mahali ambako hakuna njia. Ninatengeneza njia kwako mahali hakuna njia. Natengeneza njia kwako mahali hakuna njia. Hautaishi chini ya kiwango kwenye fedha. Hautaishi chini ya kiwango kwenye fedha. Your time, muda wako wa kukaa kwa Farao umeisha. Na mimi nakwambia simama tu ukauone wokovu wa Bwana usiku huu. Hali ya pesa kutokufika mwisho wa mwezi, hali ya kutokuwa na akiba, hali ya kulipwa mshahara mdogo, hali ya kutokuongezewa mshahara, hali ya biashara kutokukua, hali ya kwenda kwenye hasara, hautaona tena kuanzia sasa. Hautaona tena.
Kuanzia sasa, I bless your financial status. I bless your financial way. Na kutengenezea njia, na kutengenezea njia, na kutengenezea njia. In the mighty name of Jesus. Last week I was looking for dollars. Nikaambiwa dollars zimekuwa na ukame, hazipatikaniki. And then Mungu akaniambia, nimekupa authority ya kupossess. The same voice nilioisikia last week, ninaisikia kwenye masikio ya watu hapa. Kuna watu wana neema kwa ajili ya hela za kigeni tu. Pokea hiyo neema kwa damu ya Yesu. I create that way in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ikiwa Mungu aliweza kugusa watu kutoka kila kona, wakaenda mahali Suleiman alipokuwepo kumpelekea fedha na dhahabu, ninakuombea kila mwenye fedha yako, iwe ni ajira yako, iwe ni biashara yako, iwe ni mahali popote, atoke huko alipo, akufuate ulipo. Nafungua malango yako, nafungua malango yako. I bless you. I bless you.